Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi changu cha Neema Duduma, urembo na vipodozi kama kawaida. Nimekuja kuwaonesha jinsi ya kupaka vitamini C na Jasiniel Body Glow Oil. Hivi vitu vinaanza kwenye ngozi yako kabla ya kupaka mafuta. Kwa nini nimekuja kuwaonesha hivi vitu? Kuna wale watu ambao mnatumia mafuta ya Jasiniel na mmeshang'aa mkafika pale mlitaka kuwa. Kama unataka sasa kuimaintain hiyo rangi ulionayo isizidi, unashauriwa kuwa na hivi vitu viwili ambapo utakachokuwa unakifanya siku kama leo umepaka losheni, kesho usipake, unapaka hivi. Sawa? Kwa utakachokuwa nakifanya, kwa mfano kama mimi jana nilipaka lotion, leo sipaki lotion, nitapaka Jasiniel vitamin C na Body Glow Oil. Na kwa kwanza napaka vitamin C usoni kidogo tu, sio nyingi. Baada hapo naisambaza. Unapoisambaza usisambaze kwa kushusha uso wako, maana utalegea. Kwa hiyo unapaka hivi kurudi juu. Kama hapa mimi nilikuwa na madoa, nilipata chunusi. Kwa hiyo unakuwa unarudisha hivi. Na mnajua wanawake akipata chunusi sababu. Kwa hiyo unapaka kwa kurudisha hivi uso wako wote hivi. Kwenye shingo nitapaka shingo na mabega, ndio unakuja kupaka Body Glow Oil. Ina maana hii unapaka uso tu, kuanzia masikio, uso wako wote unapaka vitamini C. Usije kupaka Body Glow Oil usoni, haihusiani kabisa. Ni bora vitamini C unaweza ukaipitisha mwilini, lakini usije kupaka Body Glow Oil usoni, haihusiani kabisa. Baada ya hapo nitapaka Body Glow Oil yangu hivyo. Unaona inatoka hii hapo, hii hapo, hiyo. Baada ya hapo naisambaza pote. Sambaza vizuri kwenye shingo. Shingo usipake pia kwa kushusha, ndio maana ukuta kuna mtu shingo imeshuka. Paka shingo yako unarudisha hivi. Sambaza kote hivyo. Kwa hiyo kama ni siku ya losheni unapitisha losheni juu. Lakini kama sio siku ya losheni usipitishe losheni mpaka hapo umemaliza. Kwa wale mnaopenda kupaka poda usoni unaweza ukapaka poda yako usoni, ukapaka na lip shine. Lakini mimi hapo nimemaliza. Nitakachokuja kufanya labda nitapaka lip shine tu ambayo ni ya kung'arisha midomo yangu na wanja, sababu sina nyusi kama unavyoona, sijatinda wala nini. Kwa hiyo nitapaka wanja na lip shine then nitatoka. Sipakagi poda maana uso wangu na mafuta. Naona kama nachezea poda. Ni kwenda nitoke hapo nimeshang'aa uso kama hivi ulivyo. Sasa kuna haja gani ya kupaka jamani? Si bora nikaacha. Hivi vitu vyote utavipata kwa mawakala wangu walioko hapa Tanzania nzima. Nikisema Tanzania nzima namaanisha Tanzania nzima bidhaa zetu zinapatikana, na kwa wateja wangu wa nje ya nchi saizi, hata uwe popote Saudi Arabia, Australia, Holland, popote ulipo na kutumia mzigo na ni kwa usalama kabisa. Hii ni kutokana na bidhaa zetu kupata barcode, kwa hiyo zinaweza kuskaniwa na zikapita sehemu yoyote. Kwa hiyo kwa wale mtakaohitaji mnaweza mkanipigia kupitia namba nilizoziandika hapo baada ya maelezo, utaona kuna namba yangu, lakini pia kwenye description box ukifungua utaona nimeandika namba zangu, na kama wale mtakaonipigia simu hamtonipata, niachieni ujumbe, nikitulia lazima nitawatafuta. Lakini pia kama utakuwa na haraka zaidi ya kupata huduma, ingia kwenye Instagram page yetu, tunatumia Jasiniel Products, utapata namba za mawakala wa sehemu zote, nimeshaziposti na zipo kwa wingi, na maana ukimpigia huyu hujampata, unajaribu mwingine, unajaribu mwingine. Kwa mfano ukienda Dar es Salaam utakuta paragraph yote ya wale wa wakala, namba zao zote ziko Arusha, Moshi, popote ulipo utaona. Chukua namba, piga kwa wakala, atakuhudumia vizuri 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 sana. Lakini pia kwa wale ambao mtakuwa mnahitaji bidhaa zangu, unachukua labda tuseme kama ni lotion, unachukua ndoo nzima, nitawauzia. Unaweza ukaenda kupaki ukaandika jina lako mwenyewe, lakini usitumie jina langu, nikikujua nitakuchukulia sheria. Lakini pia kwa wale mtahitaji chochote kile unataka kupaki mwenyewe, nitawauzia. Hiyo ni kutokana na watu kuniomba kuwafundisha. Kusema kweli sitowafundisha kutengeneza losheni zangu, labda nitawasaidia hivyo kama unataka kujiendeleza kuuza wewe kama unaweza una brand yako. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitakuuzia losheni, wewe utaenda kupaki na kuuza. Lakini pia sabuni, yani chochote kile cha Jasiniel utapata. Lakini pia naendelea kupokea mawakala wa Jasiniel Product popote ulipo, unamtaji kiasi chochote kile, wewe nipigie, tutaongea na tutafanya biashara. Nawapenda sana, nione next time. Bye.